Nilipo ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo hapa Jumanne ya tarehe 26 mwezi huu wa 11 kuna historia kubwa inakwenda kuandikwa kwenye dimba hili. Mchezo wa kwanza msimu huu wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi ambao unamkutanisha mwenyeji Young Africans na mgeni Al Hilal Tripoli kutokea Sudani unakwenda kupigwa hapa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Na kinachofanyika hapa sio tu ripoti ya namna ambavyo uwanja ulivyo kwa sasa, ni muendelezo wa maandalizi ya Young Africans chini ya kocha wao mpya Sead Ramovic ambayo yanaendelea kufanyika kwenye dimba hili ikiwa ni sehemu ya kujiandaa kuelekea mchezo huo wa Jumanne. Al Hilal tunavyozungumza hivi sasa tayari wamekwisha kuwasili kwenye ardhi ya Tanzania na wanaendelea na maandalizi yao kuhakikisha wanakuwa fit kweli kweli kwenda kuwavaa Young Africans hiyo Jumanne. Na leo mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wako hapa Benjamin Mkapa kuweka maandalizi yao sawa, kujiweka sawa fit, ikiwa tayari wachezaji ambao walikuwa kwenye timu za taifa wameshakwisha kuwasili kambini kuripoti na kujiunga na timu tayari na mazoezi yanakwisha kuendelea. Nyuma yangu ni jopo la magolikipa ambao wanafanya mazoezi hapa ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli. Yuko pale Djigui Diarra, Khomein, Abu Twalib Msheri na mwalimu wa golikipa wa Young Africans ambaye anaweka sawa jambo hilo na kuhakikisha timu inakuwa fit kalikiti kuelekea mchezo wa Jumanne kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nakupa ripoti ya kila kinachoendelea kuelekea mchezo huu wa Ligi ya Mabingwa Afrika kabla na baada ya mchezo kufikia tamati. Kuna vingi ambavyo unaweza kuvipata na kufahamu kupitia Mpenja TV. Haya ni mazoezi, sio ya mwisho, ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa Jumanne. Hii leo tunazungumza ni Jumamosi ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 11. Tunasubiri siku chache tu zimesalia kuelekea tarehe 26 ambayo ni Jumanne na mwezi huu wa 11, muda ni saa 10 kamili za alasiri ndio mchezo unakwenda kupigwa. Boss kasema kata kiu. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na GSM Water, shilingi 500 unapata maji ya GSM popote pale Tanzania, kila duka bei ni sawa na bure. Pata GSM Water, mambo yawe safi. Unakuja Benjamin Mkapa unaangalia Young Africans kisakata hapa na Al Hilal Tripoli kutokea Sudani. Tizama namna ambavyo mabingwa wa kihistoria wanavyo train hapa. Na mwanamichezo hao ni Young Africans ambao wanafanya mazoezi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo wa kwanza ambao unamkutanisha mwenyeji Young Africans dhidi ya Al Hilal Tripoli kutokea Sudan. Ni mchezo ambao utapigwa tarehe 26 mwezi wa 11 2024, dimba ni hili Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Na hiki ni kikosi ambacho mwalimu Sead Ramovic ambacho yuko nacho kambini mpaka hivi sasa baada ya timu za taifa kumaliza majukumu yake kwenye ratiba ya FIFA, na baadhi ya wachezaji tayari wameshakwisha kuripoti kwenye klabu ya Young Africans, wachache wakiwa wanasubiriwa kukamilisha idadi ya kikosi kizima ambacho mwalimu Sead Ramovic anakwenda kukifua kuelekea mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Tripoli. Hawa ndio wanajeshi ambao wanatarajiwa kuzitafuta alama tatu muhimu za kwanza kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa Jumanne ya tarehe 26 kushuhudia kile ambacho kinakwenda kuonekana. Kwa majina haraka haraka, wachezaji ambao wanaonekana hapo kwa picha ngavu kupitia Mpenja TV, namuona Jonas Gerard Mkude na Clatous Chama, Nickson Kibabage akiwa na nyota wa Kizanzibari yule Shehani Ibrahim, Dickson Job, Kibwana Shomari, Dennis Nkane yuko pia hapa na Maxi Mpia Nzengeli. Nahodha kocha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto super captain akiwa na Abubakar Salum Sure Boy, Babu Kaju, Farid Musa Malik Swahiba, Mudathir Yahya Abbas ni nyota ambao pia wako kwenye kikosi hivi sasa wanavyozungumza, Prince Mpumelelo Dube na Duke Abuya nyota wa kimataifa wa Kenya. Yuko pia hapa Pacome Zouzoua akiungana na Stefan Kiaziz, Ibrahim Bacca, Ked Musonda pamoja na Yao Kouassi Attohoula akiwa na Jean Othos Baleke nyota wa zamani wa 2P Englebert Mazembe hapa DRC Congo, Kunguru wa Lubumbashi. Na hao ndio wachezaji ambao wanaunda kikosi ambacho mwalimu Sead Ramovic anaingia nacho kambini ama anakitrain kuelekea mchezo wake wa kwanza tangu amesaini kandarasi mpya baada ya aliyekuwa kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi kuachia ngazi na Sead Ramovic kuchukua nafasi kama kocha mkuu wa Young Africans. Mchezo ni Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11, dimba ni hili Benjamin Mkapa, muda ni saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki.
Hili ni jopo la magolikipa wa Young Africans ambao wanafanya mazoezi hapa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al-Hilal Tripoli Jumanne ya tarehe 26 mwezi ukiwa ni wa 11, muda ni saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Magolikipa ambao wana train hapa, golikipa namba 1 kwa Young Africans Djigui Diarra akiambatana na Abu Twalib Mshery pamoja na Khomein ambao wanafanya mazoezi hapa ya mwisho ama muendelezo wa maandalizi ya kwenda kuwavaa Al-Hilal ambao hivi tunavyozungumza sasa tayari wamekwisha kuwasili Tanzania na kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Jumanne tarehe 26 kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.